Tunakamilisha sasa hivi, tumebakiza tu kufunga vile viti vilivyokuwa vimebaki. Hizi ni fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ni wajibu wa kila mmoja kulinda miundombinu yetu. Sasa hapa uwanjani tuna matatizo makubwa yanatokea kila matukio ya michezo yanapofanyika. Watu wakiingia vyooni wanaondoka na koki, wanaondoka na vifaa vilivyoko vyooni. Naombeni kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Ukiona mwenzako anachomoa kifaa kwenye uwanja, toa taarifa. Lakini sisi safari tumeamua twende mbele zaidi. Tumeshaamua kuanzia sasa matukio yote ya uwanja wa Uhuru, uwanja wa Benjamin Mkapa na viwanja vyote vya serikali, tutaweka toilet attendants kwenye vyoo vyote, tutaweka watu. Sasa kajichanganye, uende ukang'oe koki, tukikukamata utatengeneza vyoo vyote. Kwa hiyo naombeni watu mkija viwanjani, njooni mtumie viwanja, sio kuja kuvihujumu. Sasa hivi uwanja wa Uhuru tukishakamilisha utakuwa ni uwanja ambao unatumika usiku na mchana, kwa sababu tunafunga taa na wote mmeona tumeleta container zima la taa nzuri kabisa kutoka kampuni bora ya kuzalisha taa duniani, ziko pale. Nyasi tunazoweka hapa ni za ubora wa kiwango namba 1, ndio zitakazofungwa hapa uwanja wa Uhuru. Na tumekuja safari hii tunaweka kitu kinaitwa shock pad. Tunaweka shock pad kwa sababu teknolojia ambayo imekuwa ikitumika kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vingi hawaweki shock pad. Matokeo yake wachezaji wakicheza wanaumia miguu. Hapa sasa tumezingatia ubora wa kimataifa. Tunaweka nyasi lakini tutakuwa na shock pad ili wachezaji wakicheza wasipate madhara.